Mahali hapa ni mahali ambapo pana majibu yako. Mahali hapa ni mahali ambapo pana matokeo ya maombi yako. Maombi ambayo tunaomba mtaani, tunaomba kanisani na nyumbani ni tofauti na maombi ya mlimani. Maombi ya mlimani yana uwepo mkubwa. Maombi ya mlimani yana nguvu kubwa. Kuna wakati Mungu anataka tujitenge, tuwe mahali pa faragha ili tuweze kusikia anasema nini na maisha yetu. Kwa hiyo mahali hapa tumejitenga, tumeacha shughuli zote. Haitakiwi awepo mtu hapa anawaza kule nyumbani sijaweka vizuri mboga. Haitakiwi awepo mtu hapa anawaza pale dukani sijui biashara itakuwaje. Ni wakati wa kujisacrifice mbele za Mungu. Ni wakati wa kuitoa miili yetu kama dhabihu mbele za Mungu. Tena si dhabihu tu, tuwe dhabihu iliyo hai na takatifu mbele za Bwana. Sema amen. Kwa hiyo ninakusihi katika jina la Yesu ya kwamba jitahidi ujitoe dhabihu mbele za Mungu. Jitahidi ujitoe mbele za Mungu. Usiangalie nafasi yako, cheo chako, umri wako, mazingira yako, uchumi wako. Hapa wote tumekuja kumtafuta Mungu. Tumekuja kwenye faragha kumtafuta Mungu. Naomba kila mmoja tunaposema ingia kwenye maombi, asiwepo mtu wa kushangaa, kwa sababu mpaka tunasema tunakuja mlimani, maana yake tumekubali kuja kumtafuta Mungu. Tunaposema tunalipa gharama ya usafiri, tunalipa gharama ya hiki na kile, maana yake tumekubali kwamba tumekuja kumtafuta Mungu. Sitegemei kama hapa kuna mtu amekuja kupiga story. Sitegemei hapa kwamba kuna mtu amekuja pengine kuja kutalii tu. Tunapokuwa mahali hapa, jitakase. Jitakase kabisa, jiweke safi mbele za Mungu. Omba rehema. Mwambie Mungu, naomba unisamee, naomba unitakase, naomba unioshe. Hapa tujaja kuhubiriana, nakupa muongozo na neno la kusimamia, ili unapokuwa kwenye maombi umuone Mungu. Ili unapoomba ujue kwamba hapa umekuja kumuomba Mungu, na ninakuhakikishia utamuona Mungu kwa viwango vikubwa. Yaani hakuna mtu ambaye amewahi kujitoa mbele za Mungu, amewahi kuacha mambo yake yote mbele za Mungu kweli kutoka ndani ya moyo, Mungu asionekane. Nakwambia ukweli, kwenye magoti yako kuna majibu yako. Kwenye mlima huu kuna kila unachokihitaji. Kuna ndoa yako, kuna amani yako, kuna uchumi wako, kuna uzima wako, kuna kuinuliwa kiroho, kuna kuinuliwa kwenye mahitaji yako mbalimbali, kuna uponyaji wa familia yako na watoto wako, kuna kila kitu ambacho unakihitaji hapa. Anasemaje 1:16 Isaya? Anasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, tuache kutenda mabaya. Mungu anataka tuombe. Mungu anataka tujitakase. Unapojisikia anataka kuomba, inakuzuia kumtafuta Mungu. Omba mbele za Mungu rehema na matakaso, ili kisiwepo kitu chochote cha kukupa hatia. Si ni wanadamu mengineyo. Unapokuja kwenye faragha ya Mungu, maana ni vizuri kumtafuta Mungu. Unapokuja mahali hapa, ni vizuri kumtafuta Mungu. Kuna muda tutatoa ratiba ya kila mmoja kuwa na faragha binafsi. Kwa kila mmoja atajitenga, atatafuta eneo lake. Tuko mlimani, wengine watapanda juu, wengine watakaa huko, wengine watakaa huko. Kila mmoja atafute mahali pa kuomba. Huo muda utakuwepo. Na tutakuwa na muda wa wawili wawili watoke kwenda kuomba kama Yesu alivyowatuma wawili wawili kundi ya kuomba. Kwa hiyo tuna ratiba kubwa ya kuomba kuliko kawaida. Jitie nguvu. Na uzuri wa hapa hakuna maji, uzuri wa hapa hakuna ubwabwa, hakuna chips. Kwa hiyo sio ukasema nitatoka kidogo nje hapo nitakula chips, hamna. Amina. Ukitoka kidogo nje ukiangalia utakuta miti tu. Na Mungu atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tuombe, anataka tumtafute yeye. Tukimtafuta yeye tutaweza kumuona. Kutoka 24:12 anasemaje? 14, Kutoka 14:20. Imani ni muhimu. Usiombe tu kama mtu aliyechanganyikiwa. Omba kwa imani. Inua imani yako. Mwambie Mungu nakutafuta kwa imani, najua utaonekana. Nakwambia ukweli mtu wa Mungu ya kwamba baada ya watu kutoka hapa maisha yetu hayawezi kuwa kama yalivyo. Baada ya kutoka kwenye maombi haya maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Yaani hautabaki kama kuna ugonjwa wako, kuna shida yako, kuna tatizo lako na kusumbua, jinyenyekeze tu mbele za Bwana. Nataka nikwambia kwamba kuna mambo mengine hayaondoki mpaka kwa kufunga na kuomba. Yaani unapofunga na kuomba yenyewe automatic yanaondoka na kuachia. Unapofunga na kuomba yenyewe, yani hata bila kuyaamuru, kuyalazimisha, unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu automatic yanakuachia. Sema amina. Anasemaje Mathayo 24:12? Maombi yangu yakapokelewe. Napoinua mikono hii mahitaji yangu yakapokelewe. Ile shida ambayo imenisumbua kwa muda mrefu ikapate majibu kwa jina la Yesu. Na upako ulishuka kiroho ukaisiri na nguvu tele.
Wewe ambaye ulikuwa unapigwa vita, baada ya kutoka hapa Mungu akufanye uwe silaha katika jina la Yesu. Yaani ukifika mahali popote ukawe moto. Ukifika mahali popote ukaangaze. Na kama kuna vifungo vyovyote hapa tunavitua. Kama kuna magonjwa yote unasema Mungu nimekuja hapa kwenye madhabahu yako, kwenye mlima wako. Kama kulikuwa kuna watu walikuwa wanapanda mlimani wanapata majibu yao, nami nimekupandia huko mlimani, naomba nitoke na majibu yangu. Magonjwa nayaacha hapa, mizigo naiacha hapa, shida zangu naziacha hapa katika jina la Yesu. Sema amina. Nataka watu tukitoka hapa ambao walisema Mungu nimekuja nataka nitoke na mume, utoke na mume kwa imani. Ambao walikuja wanasema Mungu nitoke na watoto wangu wamefaulu, yaani kabla hawajafanya mtihani majibu yakawe katika ulimwengu wa roho ya kufaulu. Wale ambao ndoa zinawasumbua, yaani unapotoka huku Mungu akashughulike na ndoa. Yaani kitendo cha kuwa hapa, ile biashara yako ambayo ilikuwa inasinzia ikapate kuamka katika jina la Yesu. Yale mambo yako ambayo yalikuwa hayaendi yakaanze kuenda katika jina la Yesu. Yuko Mungu ataenda kuonekana hapa. Yuko Mungu ataenda kuonekana hapa. Tunaposema tuombe tunajua kwamba Mungu anajibu. Tunaposema tuombe tunajua kwamba Mungu yupo na yuko hai na anatenda. Tena anatenda kwa ukubwa. Inua tu imani yako, acha uchanganyikiwe kwa siku moja, kwani kuna shida gani? Kama utakuwa umechanganyikiwa kwa ajili ya Mungu, kuna shida ipi? Kuna watu wanachanganyikiwa na mambo ya dunia, wanachanganyikiwa na mahusiano, wanachanganyikiwa na kazi, wanachanganyikiwa na biashara na hiki na kile. Basi leo omba kama mtu aliyechanganyikiwa. Mtafute Mungu kama hutatafuta tena. Yaani sitamani kuona mtu anapiga tu miayo, halafu maombi hamna ya kiroho. Kama kuna watu ambao ulianza nao alafu unaona wao wamevuka, we bado, mwambie Mungu, mimi umeniumba niko sawa sawa, nimeumbwa kwa mfano wako na mimi ni kibali chako. Ninaomba Mungu kila ambacho kimecheleweshwa kwangu katika mlima huu, naomba Mungu nikapate majibu yangu. Lakini kila mtu ana eneo lake la kupata muujiza. Amina. Kila mtu ana sehemu yake ya kupata muujiza. Mwingine muujiza wake uko barabarani, mwingine uko mlimani, mwingine uko madhabahuni kanisani, mwingine uko nyumbani, mwingine uko wapi. Na ndio maana kulikuwa kuna wakati ambao tunamuona yule aliyekuwa mfupi alikuwa anaitwa nani? Yeye muujiza wake ulikuwa apande juu tu. Alipopanda juu kainua imani, yuko juu. Na alipokuwa amepanda, lengo lake sio aweze kumwambia Yesu aende nyumbani kwake. Lengo lake alikuwa apande amuone Yesu ni mtu wa namna gani. Lakini kwa kuwa aliinua imani yake, alipopanda juu, Yesu alipoangalia imani ya yule mtu akamwambia, we nani huyo? Shuka, maana leo imenipasa kushinda nyumbani wapi? Kwa hiyo kuna namna muujiza wake angekaa nyumbani asingeupata. Angekuwa madhabahuni asingeupata. Muujiza wake ulikuwa kwenye mti. Kwa kitendo cha kupanda kwenye mti, kuinua imani yake, Yesu alipopita alimuona. Biblia inasema kwamba kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa ni kipofu ambaye yeye alikuwa anaombaomba tu msaada. Alisikia Yesu amepita pale barabarani. Alipokuwa ameona mazingira yale, anaona kama kuna mtu anapita, anauliza nani anapita? Anasema Yesu Mnazareti. Anasema huyo ni nani? Anamwambia Yesu Mnazareti. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu yuko bize, Yesu ameshatangulia mbele, usimsumbue Yesu. Lakini yeye alipaza imani yake tu, akaanza kumuita Yesu, Yesu, Yesu. Nataka mtu mmoja hapa, hata kama tumekuja kuomba wengi, lakini wewe paza sauti yako, mwite Yesu. Yesu anajua sauti ya mhitaji. Yesu anajua sauti ambayo inalia kutoka ndani, anajua ile sauti ya ndani ni mlio uliotoka ndani. Tunaona kuna wakati mtoto wako anza kawa analia, unajua kwamba huu mlio mtoto wangu analia kwa ajili ya hiki, huu mlio mwanangu analia, huu mlio mwanangu kuna dharura. Wazazi mnajua, yani kuna kilio akilia mtoto, hata kama ulikuwa unafanya kazi, hata kama ulikuwa unapika, utaacha. Utasema hapa kuna dharura imejitokeza mwanangu, kuna jambo linaendelea kwake. Lakini kuna milio mingine akilia, hauwezi ona kama kuna dharura. Wewe ukasema mtoto analia tu kawaida. Lakini kuna aina ya kilio, mzazi ukisikia unasema hapana, kuna shida. Aidha kapigwa au umepatwa na kitu cha hatari. Na ndio hiyo milio ambayo tunatakiwa kumlilia Mungu siku ya leo, ambao Mungu ataangalia atasema kuna dharura nimeona kwenye mlima Karmel. Kuna dharura nimeona Rehobothi, watu wa maombi ni dawa. Kuna dharura nimeisikia kutoka mbinguni, nimeshuka kuja kukusaidia mwanangu. Tunataka leo maombi yetu yakawe mbele za Mungu ni kama kuna dharura imetokea, kuna kishindo ambacho sio cha kawaida kimetokea. Mahali hapa ninamuomba umejiconnect na ibada hii, namuomba Mungu akutane na wewe. Ikiwa umejiconnect nayo, huenda tungesoma maandiko mengi. Sasa sio mahali pa kuja kuhubiri hapa, ni mahali pa kutiana moyo ili tuingie kwenye maombi. Nitatoa sasa mwongozo wa maombi kwa neno hilo au kwa maandiko hayo ambayo Yatatupa kusimamia au mwongozo wa nini tufanye kwa wakati gani, nini tufanye kwa wakati gani, na italeta. Lakini shabaha yetu kubwa ni kumtafuta Mungu. Amen. Mimi najua ukikutana na Mungu kuna kila kitu hapo. Yaani hakuna kitu cha maana kama kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka mingi, damu yake ilikauka na akawa salama. Hii inaonyesha wazi ya kwamba unaweza ukawa uko hapa, wengi wanaomba, wengi wanamtafuta Mungu, lakini ndani yako kuna mahusiano makubwa na Mungu. Hii inaonyesha kwamba unaweza ukawa uko mbali, lakini ukiinua imani tu ukajiconnect, Mungu ataenda kukuhudumia kwa namna ya kipekee. Yako mambo ya tahadhari ambayo ni mambo ya msingi. Tahadhari ya kwanza ambayo natamani niitoe, tunapokuwa kwenye maombi haya, shetani hafurahii. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukatokea upinzani wowote baada ya kutoka kwenye maombi, au wakati mwingine unaweza ukawa uko hapa ukapokea simu ya dharura kukutoa kwenye uwepo wa maombi. Kwa hiyo kama simu yako haina ulazima wa kuwa on, ili kuliepuka hilo unaweza ukazima. Lakini kama kuna ulazima kulingana na kila mmoja na ratiba zake, basi unaweza ukaiacha, lakini ukaondoa sauti ikawa haina mlio, ili simuondoe mtu mwingine kwenye maombi. Jambo lingine, asiwepo mtu wa kumkodolea mwingine macho au wa kutafuta udhaifu wa mwingine anavyoomba, kwamba fulani anaomba mdomo anaweka mkubwa. Asiwepo mtu, kila mmoja amekuja kumtafuta Mungu. Kwa kama kila mmoja amekuja kumtafuta Mungu, jiangalie mwenyewe, jididie wewe na watoto wako, dili na mahitaji yako. Kila mmoja amekuja na ya kwake hapa.